Nikiripoti moja kwa moja kutoka Rwanda, ni hii hapa ni G24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutoka hapa G24 Swahili. Rais wa Tunisia Kais Saied leo siku ya Jumatatu aliteua serikali mpya kwa amri ya kiutendaji wiki 11 baada ya kuitimua serikali iliyokuwepo madarakani kupitia uchaguzi. Saied alimfuta kazi waziri mkuu, alisimamisha bunge na akajipa mamlaka ya kimahakama katika kile kinachotajwa na upinzani kuwa ni mapinduzi ya Julai 25. Serikali hiyo mpya inaongozwa na Najla Bouden ambaye ni waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa nchi hiyo ya Afrika Kaskazini, ambapo Saied amerudisha kwa kasi kikubwa madaraka yake. Hata hivyo, rais anaendelea kuwa mkuu wa utawala yeye mwenyewe. Serikali mpya ilitangazwa siku moja baada ya karibu watu 6,000 kuandamana katikati ya mji mkuu Tunis kupinga kunyakua kwake madaraka. Na kwenye habari nyingine, Papa Francis akutana na mtawa aliyetekwa nchini Mali. Papa Francis siku ya Jumapili alikutana na Gloria Cecilia Neves, mtawa wa Kifaransa kutoka Colombia. Tukio hilo limefanyika siku moja baada ya mtawa huyo kuachiliwa na wanamgambo wenye msimamo mkali wa Mali. Alishikiliwa kwa zaidi ya miaka 4 kwa mujibu wa msemaji wa Vatican. Mtawa Gloria alitekwa mnamo Februari 7, 2017 kusini mwa Mali karibu na mpaka wa Burkina Faso ambako alikuwa akitumikia kanisa. Ofisi ya Rais wa Mali ilitangaza kwamba mtawa Gloria aliachiliwa siku ya Jumamosi na kumpa pole kwa ujasiri wake aliokuwa nao kwa kipindi chote hicho ambacho alikuwa ametekwa. Kabla ya Papa kufanya ibada ya umma siku ya Jumapili, alimsalimu mtawa huyo wa Colombia kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Vatican. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupata kama G24 Swahili.